Afadhali afe asionekanake tena mwa hii dunia walio hai. Ya kushangaza, hata mwenzako wa damu, ndugu yako wa damu, baba moja mama moja, anaweza katamani leo ukufe, utoweke kabisa. Wamoja sababu ya chuki, fitina, wivu, komplekse, mali, na wengine wengi sana ni juu ya urizi, urizi yenye wazazi waliacha. Ndugu yako akufe asionekanake tena. Na wengine hata bibi na bwana, kuko wanaume mume wala wanawake mke anaweza kapenda mwenzao wa ndoa akufe asionekanake tena. Wamoja mali, wengine sababu hakuna tena upendo, wengine omwa akufe niowe mwingine, niolewe na mwingine. Dunia iko naenda wapi ndugu zangu? Hata watoto, kuko watoto wanaweza penda wazazi wao leo watoweke wakufe sababu tu ya urizi, mali, baende sasa tu jouir, tu enjoy. Na wamoja wanaanza tayarisha deja mavazi yenye wazazi wala mzazi atakia vala siku anakufa wala mahali kwa batakia muzikia, haiko juu ya lengo nzuri, juu tu baba kiane vitu yake vyenye alitesekea miaka na miaka. Kukosa upendo. Bajirani, kuko bajirani wanaweza penda mwenzao akufe atoke juu tu ya kiwanja, juu ya mali. Ndugu zangu, tutengeneze maisha yetu. Dalili za kuja kwa Kristo zimetimia. Anasa imekuwa nyingi sana, upendo umepoa. Tuwe macho. Asomaye na fahamu neno. Kama vile nilivyosema katika video nyingine, waganga wamoja wanapendaka hata wagonjwa wakufe sababu wanawasumbua, sababu wako na kazi nyingi. Dunia inaenda wapi? Vitu maana yake vinaharibika. Watu wanapenda mwingine umwe asikue tena, atoweke milele yote. Tuache Mungu mwenyewe awe naamua kwa ajili ya maisha ya mwanadamu, lakini sisi tusipangie wanadamu wenzetu. Mungu atusaidie sana. Ile ni neno ambayo kabisa imenigusa siku ya leo na nimesikia nichangie. Mungu atuhurumie. Jameni, tuko tunaomba Mungu msamaha kila siku. Ombea watoto yako msamaha, ombea hata wazazi wako msamaha, ombea bajirani msamaha, ombea barafiki bandugu msamaha, sababu kwa ajili ya rehema za Mungu ndio maana yalunguza hii dunia. Lakini dunia mnajaa mabaya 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 ya ajabu sana. Mungu atusaidie.